Faida na hasara za kurudiana na mpenzi wako wa zamani, yani ex wako wa zamani mlioachana naye. Jua faida yake au hasara zake. Sasa leo nakukaribisha kwa moyo wangu mkunjufu kwenye ukumbi huu wetu wa kujadiliana na kuelimishana mambo mbalimbali ya uhusiano mapenzi au mahusiano wa kimapenzi. Bila shaka unawajua watu ambao walikuwa wakiishi pamoja kimapenzi, iwe ni ndoa, uchumba au uhusiano wa kawaida, ambao wamewahi kutengana na baadaye wakarudiana, iwe ni mara moja au zaidi. Yawezekana hata wewe ukawa miongoni mwa watu wa aina hiyo, kwamba uliwahi kutengana na mtu umpendaye, lakini baadaye ukajikuta unarudiana naye tena na kuanzisha upya uhusiano. Je, kuna faida na madhara gani kwa wapenzi kuachana kisha kuja kurudiana tena na kuanzisha upya uhusiano wa kimapenzi? Ukiwaona watu wanaoishi kwenye aina hiyo ya uhusiano wa kimapenzi, unawachukuliaje au wewe unawaonaje? Jambo la kawaida katika mapenzi kujitokeza. Yawezekana aina hiyo ya uhusiano wa kuachana na kila mmoja ukaendelea na maisha yake, kisha baada ya muda mkarudiana tena. Likaonekana jambo la ajabu au geni katika mila na desturi za Kiafrika. Lakini kwa taarifa yako, hili ni jambo la kawaida sana tena kabisa katika uhusiano wa kimapenzi duniani kote upo. Takwimu zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya wanandoa au watu ambao wapo kwenye uhusiano imara wa kimapenzi wamewahi kupitia kipindi hiki kigumu cha kutengana na kurudiana tena. Wengine wakifanya hivyo mara kadhaa. Mtu amekuta ameachana mara ya kwanza, ya pili, ya tatu na wakarudiana. Wapo baadhi ya watu ambao baada ya kutengana hushindwa kukaa chini na kumaliza tofauti zao, hata kama bado wanapendana, kwa kuona jamii itawashangaa kuwaona wakiwa pamoja tena baada ya kuachana kwa kashfa na vurugu kubwa. Kama na wewe ni miongoni mwa watu wa aina hii, narudia kukusisitiza kwamba hilo ni jambo la kawaida na linafanyika duniani kote. Usihofu na wala usishangae. Nini madhara yake? Yapo madhara mengi yanayokukumba au yanayoyakumba watu wanaoishi kwenye aina hii ya uhusiano. Inapotokea mmeachana na kila mmoja akaanzisha ukurasa mwingine wa mapenzi, lazima atakutana na mazingira tofauti kabisa na yale aliyoyazoea kuishi pamoja na wewe. Hili lipo na linajulikana wazi. Endapo atakutana na mtu mwingine ambaye amekuzidi vitu vingi, hata ikitokea wakaachana na akarudi kwako, hawezi kukupenda kwa kiwango kile kama alivyokuwa mwanzo, kwa sababu tayari kuna vitu vipya vimeingia ndani ya kichwa chake, na huo utakuwa ufa mwingine ambao siku za usoni utasababisha muachane tena. Upo ushahidi wa wapenzi ambao baada ya kutengana na watu walikuwa wanawapenda mwanzo, walikutana na watu wengine wenye uwezo wa kuwaridhisha na kuwafurahisha faragha kuliko ilivyokuwa kwenye uhusiano uliovunjika. Inapotokea kurudiana na mpenzi wa aina hii ambaye tayari ameshauona ulimwengu mwingine wa kuridhishwa kimapenzi ambao kwako hakuwahi kuuona, kamwe hawezi kutulia na wewe. Hesabu tu hapo utapata maumivu, na hili ndilo tunalosema dhara la kurudiana na mwanamke. Swala lingine ni maradhi. Katika dunia iliyochafuka kwa hili tunayoishi, ni hatari kurudiana na mwenzi wako kwa sababu kujua baada ya kutengana na wewe alikuwa akitoka na nani. Ni rahisi kukuletea maradhi ya zinaa au ukimwi, hasa kama alikuwa anatoka na watu wasio sahihi. Unapaswa kuwa makini katika hili. Hili ni moja ya dhara ambayo tunalizungumzia kwa mwanamke ukirudiana naye. Kulipizana visasi ni tatizo lingine linaloweza kuwakumba watu wanaoishi kwenye uhusiano wa aina hii. Yawezekana wewe ndiye uliyemuumiza mwenzi wako wakati mnaachana, ukautesa moyo wake na kushindwa kumuonea huruma wakati ukiteseka. Inapotokea mmerudiana, wengi hubaki na vinyongo ndani ya mioyo yao, na kwa sababu wewe ndiye uliyemuumiza, na yeye atakutafutia sababu ya kulipa kisasi ili na wewe uhisi maumivu kama aliyohisi yeye wakati wewe mnaachana. Jambo lingine, hata hivyo, kama nilivyosema awali, suala hili sio geni na linafanyika dunia nzima, kila mmoja analijua. Licha ya kueleza hasara zake, lazima zipo faida, na ndiyo maana watu wanaendelea kuachana na kurudiana. Je, kuna faida gani kuishi katika uhusiano wa aina hiyo? Usikose kuungana nami wiki ijayo tuangalie faida zitakazoweza kufanya wewe kurudiana na mpenzi wako yule ambaye mlitengana na leo mmeomba tena mrudiane. Hii tutaiangalia faida.
Basi usisahau kusubscribe page yetu ili upate darasa zaidi na zaidi siku zijazo. Asante.